Ya kuchiti?
Cha kwanza nimeangalia kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kipo trendy. Kwa sasa hivi watu wanaruka kwa sababu mwezi wa 12 wakulima wanapata mafao yao huko kwenye mashamba. Kwa hiyo hauwezi kuwaimbia tu nyimbo ya huzuni wakati wanataka kujirusha. Kwa hiyo nikaangalia bwana kuna Christmas hapo, kwa hiyo lazima nitengeneze kitu ambacho kitakuwa na vibe ili mradi niende na wakati.
Kwa hiyo hii kuchiti maana yake itaenda mpaka Disemba, au utoe kitu kingine hapa katikati?
Hamna. Kitu kingine kinaweza kutoka kama mashabiki zangu watakuwa tayari.
Kwa nini mashabiki? Wewe mwenyewe hauko tayari?
Mimi nishaandaa silaha zangu, nasubiri tu.
Sasa kama ushaandaa silaha zako, maana yake umejipanga kwamba ikitoka hii inakuja hii, ikitoka hii inakuja hii, mpaka sisi tukupigia simu.
Ehe.
Oya Jay.
Hapana, hapana. Unajua ukishaandaa vitu vyako, ina maana unaona tu kuna gap utaliona bwana, kwa hii ngoma hii imekaa labda muda fulani, hapa nahitaji kutoa kitu.
Kwa hiyo ina maana hii kuchiti inaweza isifike Disemba, huwa kuna vitu vikali vimetoka hapo katikati.
Yaani wategemee muda wote, hata nikiona wanahitaji hata kesho, mimi natoa.
Unatoa, unatusikiliza. Jamani, tuko na Jay Katz, Juma Katundu. Mimi kwa kweli nitakuita Juma. Hii ya JJ hii, tuko na Juma Katundu, mtoto wa mzee
Juma Katundu.
Juma Katundu huyo huyo.
wa Msondo Ngoma. Tuko naye hapa, lakini yeye kaamua kumtoroka mzee. Akaja zake, kaingia zake kwenye amapiano. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kupata wimbo anaupataje?
Wimbo cha kwanza unapatikana katika digital platform zote. Mtu akiingia tu pale YouTube anaandika Jay Katz Kuchiti,
Hebu hiyo J itaje kwa herufi.
J A Y F K A T Z. Yeah, akiingia Google akiandika Jay Katz Kuchiti inakuja, yani sehemu yote ambayo anahitaji, huko TikTok, wapi, Instagram, kwa sababu ni wimbo ambao umepokelewa vizuri sana. Kama ukiingia kama pale TikTok pale ukiandika tu aligundua kuchiti, utaona kabisa pale hashtag yake kwanza imefikisha kama kwa sasa hivi na views kama 300,000 hivi. Ya, kwa hiyo wimbo una kama wiki mbili.
Na wimbo una muda gani tangu umeutoa? Wiki 2.
Ya, wiki mbili. Kwa
Aligundua kuchiti. Jamani, mkitaka kupata kuchiti, nendeni huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ya.
Mwende mkautafute. Ndani ya hizi wiki 2 mitandao imekusaidiaje?
Namshukuru Mungu kwa sababu nimepokelewa, yani sikutegemea, kwa sababu mimi nilivyokuwa natoa wimbo cha kwanza sikuuamini sana. Nilikuwa naona
Hukuamini? Kwa nini?
nilikuwa naona tu
Una manager anakusimamia alafu utaje kitu hukiamini.
yeye alisema tuitoe, ila mimi nilikuwa naona huu wimbo wa kawaida tu, lakini baada ya kuutoa
Ila wewe ulikuwa hutaki. Sasa kama kawaida, kwa nini uliimba kitu cha kawaida wakati unajua unataka kuingia kwenye muziki?
unajua, subiri nikupe siri, hata mpishi akipika chakula aone kitamu tena anaweza hata asile.
Sio kweli.
Mimi nakwambia
Sio kweli. Hapana. Babu Haji, ni kweli?
Mimi nina jambo moja Salama, unajua nikimwangalia Jay bado kijana, tunasema mvulana na inachemka, na wanasema ujana ni maji ya moto, na anaingia katika tasnia hii ya music au ameingia sasa tasnia hii ya music.
Damu inachemka.
Kuna watu wamesema hapo walikuwa wamfahamu, ameongeza ndugu katika swala la music.
Kaongeza jamaa.
Sasa katika kuongeza wanasema huu wanaita ustar. Ameanza kuwa star, ameanza kuwa maarufu, amekuwa star.
Shakuwa maarufu. Namba yake imetoka.
Je, Jay, katika ustar wako unaoanza kuupata, aidha ulikuwa una mahusiano, hujabadilisha mahusiano yako. Mahusiano ya namna nyingi Jay, usishtuke, ya namna nyingi. Unajua mimi mtu mzima kidogo. Mimi mtu mzima kidogo.
Kafurahi.
Unajua umeenda kwenye mahusiano hayo ya kuchiti tu. Kuna mahusiano ya urafiki.
Ndio.
Kuna watu ulikuwa ukikaa nao, walikuwa rafiki zako, ukicheza nao, ukifurahi nao.
Ndio, ndio. Ndio.
Hujabadilisha mahusiano na watu. Hujaanza kujiona labda mimi sasa ni Jay yule wa kuchiti ambaye sasa nishakuwa maarufu, nishakuwa superstar, ukaacha urafiki na mtu. Kuna watu leo superstar umewafanya wamekuwa mbali na wenzao.
Wakaanza kuringa.
Ndio.
Superstar wamekuwa wamevunja mahusiano yao. Umeelewa?
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa vizuri hapo?
Ndio, nakuelewa.
Hapo umenielewa? Umevunja mahusiano yao.
Nakuelewa.
Je, unaonaje baada ya kuanza kuwa na mabadiliko, unajionaje sasa?
Cha kwanza mimi naheshimu sana mtu ambaye amepoteza muda wake kunisapoti. Kwa sababu kuna vitu vingi alitakiwa afanye kiachana na kunisapoti mimi, kwa sababu mimi na ndoto zangu na yeye pia na ndoto zake, si ndio? Kwa hiyo mtu anapoacha ndoto zake anakusapoti katika ndoto zako, yani ni mtu ambaye hutakiwi kumwacha. Kwa hiyo mimi mtu ambaye nipo naye, yani watu ambao nipo nao ni watu ambao Wananijua vizuri, wanajua nilipotoka mpaka hapa nilipofikia, wanajua target zetu ni nini, tutafika wapi, wanaelewa.